Karibu sana Tricod Media na mimi ni Jose Skills. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu ya Ukristo ambayo naamini kwa namna moja au nyingine kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Sababu kubwa sana ya kufanya hii episode ambayo inazungumzia Ukristo ni kuweza kwanza kukomboa wewe Mkristo dhidi ya vifungo ambavyo tumefungwa na dini zetu au na tamaduni ambazo zimeambatana na dini zetu. Kitu ambacho nataka niweze kukufundisha ni kitu kimoja. Kuna mafundisho mengi sana ambayo ni mafundisho ya Kikristo, lakini kwa namna moja au nyingine yanaweza akawa sio mafundisho ya dini yako. Kuna mitazamo ambayo unaweza ukaipokea katika njia ambayo inaweza ikakusaidia kukuconnect wewe pamoja na Mungu wako, lakini mitazamo hiyo haikuweza kuchukuliwa kama sehemu ya imani yako. Haimaanishi kwamba mitazamo hiyo sio ya Kikristo, ikiwa na maana kwamba Ukristo una historia. Toka Ukristo wa mwanzo mpaka Ukristo tulionao hivi sasa, kuna vitu vingi sana ambavyo vilibadilika kutokana na mazingira. Sio kwa ubaya, hapana, ila vilibadilika ili kuendana na kipindi ambacho Ukristo ulikuwa unapitia. Kuna mambo mengi sana ambayo Ukristo umepitia. Kuna mauaji mengi sana yametokea kipindi cha ukuaji wa imani hii ya Kikristo, lakini iliweza kusurvive. Njia mojawapo ya kusurvive ni pamoja na kuadapti mazingira ambayo Ukristo ulikuwa unapitia. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho Roma ilikuwa kama nchi ambayo imefanikiwa kutawala maeneo makubwa sana ya duniani. Kwa hiyo tuseme ni kama nchi ambayo ilikuwa ndio inatawala dunia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo ili kuweza kupenya imani yako ilikuwa lazima uendane na mazingira ya wale watawala wa kipindi hicho. Kwa hiyo baadhi ya vitu ambavyo Wakristo walivifanya ni pamoja na kuadapti baadhi ya tamaduni za Kirumi ili wa Roma waweze kuifanya dini kuwa sehemu ya taifa hilo la Kirumi na kuweza kutumia dini hiyo kuweza kusambaza tamaduni zao pamoja na imani yao ya Kikristo. Kwa hiyo Ukristo uliweza kusambaa sana kwa sababu ya ukubwa ambayo Roma ilikuwa nayo kipindi hicho. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kizuri ambacho kimewezesha na sisi leo kuweza kujua Ukristo. Lakini vile vitu ambavyo vilisababisha Waroma waweze kuupokea Ukristo, baadhi ya hivyo vitu kwa hivi sasa havifanyi kazi kama ambavyo ilikuwa inafanya kipindi hicho, kwa sababu sasa hivi dini haiko katika kifungo cha serikali yoyote wala haiko katika kifungo cha jamii yoyote. Dini sasa hivi ni kitu huru. Kama mwanadamu kwa utashi wake anaweza akachagua imani ambayo anaitaka, anaweza akachagua tamaduni anayotaka, na anaweza akachagua njia sahihi ambayo anaiona inaweza kumsaidia kumconnect na Mungu. Hicho ni kitu kizuri. Dunia tupo katika kipindi ambacho nafsi ya binadamu iko huru na inaweza ikachagua chochote kile ambacho inataka. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho binadamu tuko huru, ni kipindi ambacho sasa kama Wakristo tunatakiwa kuingia deep zaidi ili kupata Ukristo halisi ambao uliweza kuwasababisha waasisi wetu kuweza kupata matokeo chanya katika imani ambayo walikuwa nayo. Tunaona nguvu hizo kwa hivi sasa hamna, kwa sababu katika kipindi fulani cha Ukristo nguvu hizi na elimu hii ilipigwa marufuku na ikatambulishwa elimu mpya, elimu ambayo itawafanya wanadamu wawe katika hali ambayo tunasema ni hali ya kutawalika. Kwa hiyo katika kipindi hicho imani ya kuifanya nafsi yako iwe huru ilikuwa hairuhusiwi mbele kwa wanadamu kuweza kuipata, ila imani ya kukufanya mwanadamu kutawalika na kuwa chini ya utawala fulani ilikuwa ndio imani ambayo inatambulishwa katika kipindi hicho ili binadamu waweze kutawalika, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa ni kipindi cha watawala na watawaliwa. Kulikuwa hakuna mtu ambaye ana uhuru wa kufanya mambo kwa kujiamulia mwenyewe. Kwa hiyo elimu hii ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu elimu hii ilikuwa inamuweka mwanadamu huru. Kwa hiyo kipindi hicho ndicho kipindi ambacho imani ingia katika changamoto hiyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna imani ambayo inafahamika kama Visible Church na kuna imani nyingine ambayo inafahamika kama Invisible Church. Kwa hiyo yale mafundisho ambayo yalikuwa yanafundishwa raia wa kawaida yalikuwa yanafahamika kama Visible Church, na mafundisho ambayo yalikuwa wanafundishwa wale watu wachache ambao wamechaguliwa kwa ajili ya kuilinda ile imani ilikuwa inafahamika kama Invisible Church. Kama wachungaji pamoja na viongozi wengine walikuwa wanaruhusiwa kufundishwa hiyo imani. Hata kwa Wakatoliki hiyo ipo. Lakini hivi sasa kila mmoja anapambana ili kuikomboa nafsi yake, kwa sababu kwa level ambayo tumefikia hivi sasa ni kipindi ambacho dunia ipo katika transformation, katika kipindi cha mabadiliko. Ni lazima upitie haya mabadiliko, na haya mabadiliko utayapitia kwa njia mbili: either kwa kufuata mafundisho ambayo Yesu alitufundisha toka kipindi hicho pamoja na mitume wengine, au kwa kupitia njia ya maumivu.
Watu wengi wanapitia njia ya maumivu kwa sababu hawafahamu ile njia sahihi ya kuweza kuikomboa nafsi yako. Kwa hiyo ile njia ya maumivu inawatesa sana watu, na baadhi ya watu wanashindwa kuweza kuisikiliza ile sauti ambayo inaongea katikati ya changamoto wanazopitia na kufikia hatua ya kujiua, kwa sababu mpaka hivi sasa kuna kitu kipya. Tunasema kwamba nafsi kwa hivi sasa inatawaliwa na ulimwengu wa kimwili kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ulimwengu wa kimwili, teknolojia ambazo zinaongoza ulimwengu wa kimwili kuweza kwenda mbele inazidi kukua, na njia ya kuweza kuiteka nafsi ya mwanadamu sasa hivi ni njia ambayo haihitaji tena kama zamani movie, music pamoja na vitu vingine, ila kuna software, kuna AI pamoja na tools nyingine ambazo zinatumika kwa nguvu kubwa sana kuweza kuibadilisha nafsi ya mwanadamu kuingia katika matamanio, kuingia katika vifungo, kuingia katika kutawaliwa. Kwa hiyo njia ya kutawaliwa kwa hivi sasa ni njia ambayo inatumika kwa kutumia teknolojia, na hawaji kutawala mwili wako, wanakuja kuitawala nafsi yako, ili nafsi yako iweze kucontrol mwili wako pamoja na maamuzi yako. Kwa hiyo wanadamu wengi tumeingia katika ulimwengu wa kutawaliwa. Katika kipindi hiki, katika Biblia inazungumzia ni kipindi ambacho Waisraeli walikuwa chini ya utawala wa Misri. Kile kipindi ambacho walitawaliwa Misri ni sawa na kipindi hiki ambacho sisi tumetawaliwa na dunia, tumetawaliwa na teknolojia. Kwa wale ambao wanamiliki teknolojia ndio wanatutawala sisi. Kwa hiyo mfumo huo unaweza ukauona kwamba hivi sasa ni mfumo ambao unafanya kazi sana. Ndio maana kama umefuatilia vizuri, wasanii wengi ambao ndio walikuwa wanatumika kama silaha za kututawala sisi wanadamu kwa kutumia nyimbo pamoja na vitu vingine, kwa hivi sasa wanapitia changamoto kubwa sana, kwa sababu mfumo wao kwa hivi sasa haufanyi kazi. Mfumo wao umekuwa terminated. Kwa hiyo na wao ambao walikuwa wamekabidhiwa mamlaka na wao wanakuwa terminated katika kipindi hiki. Ndio maana tunaona wasanii wakubwa wanapitia changamoto kubwa na kuweza kupotezwa kama wakina P Diddy, wakina Jay-Z pamoja na wasanii wengine, kwa sababu kuna kitu kipya ambacho ni silaha kubwa ya kuweza kuwasaidia kuweza kumtawala mwanadamu kuliko ile silaha ambazo walikuwa wanazitumia hapo mwanzoni. Kwa hiyo mfumo huu mpya katika kipindi ambacho jamii hii imeamua ku abandon huo mfumo, sasa hivi ndio maana unaona siri nyingi, matukio mengi yanatangazwa kama sehemu ya tunaweza kusema kama ni sehemu ya kuhamisha uelekeo wa watu, ili watu wabezi katika mfumo huo, wakati huo mfumo haufanyi kazi, wakati mfumo mpya ukiwa unatengenezwa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatokea hivi sasa ambacho kinahitaji ukombozi wa nafsi. Ndio maana watu wengi wanapitia changamoto kubwa sana tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kitu gani kitakachoweza kusaidia mwanadamu kupitia transformation hii bila maumivu? Ni lazima ujifunze elimu ya kiroho ya kuweza kuikomboa nafsi yako, kuweza kujicontrol matamanio yako, pamoja na kuweza kuwa mmiliki wa nafsi yako na kufanya maamuzi huku ukiwa conscious. Kuna vitu vingi ambavyo inatakiwa tujifunze, lakini kabla ya kujifunza elimu hii ambayo iko deep sana katika ulimwengu wa kiroho, nimeona ni vizuri kwanza niweze kukufunua wewe Mkristo ambaye umeng'ang'ania katika eneo ambalo upo na kuamini kwamba huo ndio Ukristo wa kweli. Nitaka nikuonyeshe kuna kitu ambacho kilikuwepo na kuna kitu ambacho kilitengenezwa. Kama utakuwa wewe ni Mpentekoste hivi leo, utakuwa umegundua kitu kimoja kwamba Upentekoste na Roma havitofautiani sana, ila kuna baadhi ya vitu tu vidogo ambavyo waliamua kuviongeza. Lakini ukifuatilia Upentekoste na Roma kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendana, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo haviendani, kwa sababu kutokana na jinsi tu ambavyo huyu ameamua kuamini na huyu ameamua kujiongeza hivi. Lakini nature ya Ukristo ambao uko hivi sasa bado tumestick katika idea ambayo inaendana na tamaduni za Kirumi. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukasema vilipotea hapo katikati. Kuna elimu ambayo ilipotea hapo katikati, elimu ambayo ilikuwa iko chini ya mikono ya mitume 12, kwa sababu elimu hiyo ya kiroho ni elimu ambayo hivi sasa inahitajika zaidi ili kuweza kuikomboa nafsi ambayo tuko nayo hivi sasa. Ndio maana nasema kwamba kipindi cha elimu ile kufanya kazi hapa duniani ndicho kipindi hiki. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakuomba hivi sasa ni kwamba kama wewe ni moja ya watu ambao nafsi yako inapitia changamoto fulani, iko katika magumu fulani, upo katika mfumo ambao unaona kuna kitu ambacho ndani yako kinakucontrol ufanye vitu ambavyo binafsi hutamani kuvifanya, lakini ndani kuna kama kitu kinakucontrol, ujue ni moja ya programu ambazo zina rani duniani hivi sasa hivi, zimekuwa installed katika nafsi yako. Kwa hiyo unapotaka kujikomboa na hali hiyo ambayo uko nayo, hali ambayo unaona kabisa kwamba hata upate kiasi gani cha fedha, hata upate amani kiasi gani, hiyo kitu ndani yako haiwe imeshindwa kutoka, unahitaji kitu cha ziada kuweza kukombolewa au kuweza kuikomboa nafsi yako na kuwa huru. Kitu pekee ni elimu ambayo nitakuwa naifundisha. Kwa hiyo kuwa makini, hata kama leo hauko tayari kuisikia, Kuifuata, kuizingatia, lakini siku utakapohitaji kumbuka kujaribu njia hii ili kuweza kuikomboa nafsi yako. Kama isipokomboka, basi unaweza kutafuta njia nyingine, lakini kabla ya kuchukua maamuzi ya kuamua kujitoa uhai ili kupata amani, at least jaribu kupita njia hii ya kuikomboa nafsi yako. Naamini kabisa utanishukuru sana, utanishukuru kwa sababu njia hii ni njia ambayo inafanya kazi. Ilifanya kazi kipindi cha kina Yesu, ilifanya kazi kipindi cha mitume 12, na ilifanya kazi kipindi cha Waisraeli, na itafanya kazi pia kipindi hiki ambacho wanadamu tunapitia changamoto ambazo tunapitia hivi sasa. Mimi ni Joseph Skills na hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii. Karibu sana.